Ujambo mtazamaji wangu, leo tunakuja kupeana advice kwa nini wanaume hawawezi kuridhisha wake wao wakati wa tendo la ndoa. Unakuta mwanamke ana complain because mume wake akienda kufanya tendo la ndoa mwili wake unaanguka, ama alikuwa na feelings akianza, lakini katikati unakuta hamu ya tendo la ndoa linaisha kwa mwanamume, na unakuta mwanamke ana complain. Hiyo shida huwa inatoka mara mingi because men huwa wako na vitu mingi kwa kichwa kama school fees, rent hujalipa, stima bado inakudai na labda uko na loan. But advice to you men, wakati unataka kuridhisha mke wako kwa tendo la ndoa, wacha kuwekaga mawazo yako ya loan wakati wa tendo la ndoa kwenye fikira zako, wekaga hizo kando, unaridhisha mke wako, alafu baadaye unafikiria maneno yako ya maroon na rent, na utakuta ukiridhisha mke wako. Shida hiyo tuko nayo wanaume ni kuweka stress zote kwa vichwa, kila kitu unaweka wakati una satisfy your woman, na unakuta mwisho wake ndoa yako inavunjika na mke wako anakuwa mtu wa kutafuta mtu wa kumfurahisha huko nje. Tukitaka ndoa zetu ziweze kusimama, wacha tuwaze kuweka, tutoe stress wakati tunafurahisha wake wetu wakati wa tendo la ndoa. I think umelearn kitu leo. Mungu akubariki na akutende mema. Have a nice day. God bless you for watching me. Thank you.